Ukweli usiofichika, mdogo wangu ni mzuri sana.
Asante dada.
Na unajua kabisa mimi dada yako nakupenda sana. Lakini sasa naona tunataka kupishana kwa sababu ya kitu kidogo tu.
Kitu gani tena dada?
Uko serious kabisa na lile jambo la Kinyota?
We, usiniambie bado kashamwambia dada.
Mimi naongea na wewe kwamba nakukanya, yani unaonyesha kwamba una happy, una shauku ya kusikia kwamba yani baba mdogo katoa kitu kizuri. Why uende kule? Na wewe ndio ulikuwa hutaki kabisa hata kusikia. Kwa nini umesikia habari za Kinyota unataka uende?
Dada, mimi nikikaa na wewe, yaani hapa tu tumekaa dakika hizi tushaanza kulumbana. Ndio maana sasa hivi na mitihani mikubwa ya UE. Nataka nitoke zangu huko nijisomee kwa utulivu. Sina hata kingine.
Kila siku machungu, nikuone tu mbali.
Mimi bwana nimekuja kiraia. Nimekuja kirafiki kabisa. Ah, usiniogope. Sogea. Mimi nimekuja kiraia. Mimi nataka uniambie mbinu ipi unaotumia kwa wanawake. Kwa sababu haiwezekani kijiji kizima kila mwanamke Kinyota Kinyota. Yaani mimi na upolisi wangu nakuja kudharaulika mimi. Eh? Hem, niambie kitu gani unachotumia?
Yaani afande bwana. Hivi kweli umeacha kazi zako za kiserikali za kiwanajeshi huko, za kipolisi unakuja kuniuliza swali kama hilo kweli? Mimi nakujibuje sasa?
Sikia nikwambie Kinyota. Yaani hili swala hili lililoleta hapa ni zaidi ya kiserikali. Kweli nakwambia. Maki haiwezekani mimi nimekaa depo miezi kibao na uje kudharaulika.
Wewe maji hayo, maji msitibue tibue kule chini. Leo maji yamepungua sana, sawa? Unachota kidogo, unadumbukia. Unachota kidogo, unadumbukia.
Unadumbukia. Unachota kidogo, unadumbukia.
Unachota kidogo, unadumbukia. Mimi bwana kusema kweli afande mwenyewe sijui. Wananichukua tu hao, wananipeleka ndani, mimi namaliza. Mimi hata sielewi.
Mimi nitakusupport kwa kila jambo. Ila mimi nataka unipe mbinu moja. Wewe unatumiaje kule ndani ukiingia, mwanamke unamwanzaje mwanzaje, katikati ukifika pale unafanyeje na mwishoni unamalizaje? Hicho tu. Kwa hiyo subiri. Wewe umetokea maeneo gani? Wewe Kongo hujakaa wewe?
Ah. Nyarugusu.
Nyarugusu? Ah.
Kila siku machungu, nikuone tu mbali.
Nyumbani kwetu kati ya mgeni tunacheza boli. Ah. Nyumbani kwetu kati ya mgeni tuna.
Hivi unajifanya kama uelewi. Unajua ninachotaka kwako? Eh? Mbona wanawake wote hapo kijijini umewapa? Amina nini? Eh? Au mimi mbaya sana? Hem, niangalie. Mimi mbaya sana. Sifai kuwa na wewe. Au siwezi kukupa hicho wanachokupa wanawake wengine.
Bwana, kama umekuja kuchota maji, chota maji ondoke bwana. Mambo mengine mimi siyajui.
Kila siku machungu, nikuone tu mbali.
Kinyota kinyota, kinyota sijui kisweta sijui kinini. Nini mdogo wangu unanengeneka?
Sasa dada, mimi natafuta nini? Mimi nataka nikakae tu huko nisome. Mimi nikikaa hapa hata sina makelele, kule kuna utulivu kabisa.
Njia unazotaka kupita sio sahihi. Hebu mheshimishe baba yako. Unasoma Jessica, usiniletee upuuzi.
Dada, nishakwambia mimi nataka tu nikasome kule, nakaribia mitihani mikubwa, nikidisco je.
Sawa, niletee mambo yako ya kichuchu hivyo hivyo. Nengeneka tu. Unachokitafuta utakipata.
Sasa kwani kuna mimi nikienda kukaa kule kuna shida gani?
Sawa.
Madada wenyewe wanakubu kama nimepanda basi.
Tunaabudu. Siku ukija kupata migonjwa yako na huyo kinyota wako sijui kisweta huyo, ndio utakuja kujua kwamba mimi nilikuwa namaanisha nini, mpuzi mmoja wewe. Kinyota kinyota, ndio mdudu gani? Namchukia mbuzi huyo.
Kila siku machungu, nikuone tu mbali. Moyo unatetemeka, nafsi wala sijui ni nini. Kila siku
Najma. Najma. Wewe kwani mzangu una kitu gani?
Niko sawa dada.
Nakwambiaje, naomba ujiandae. Twende kule chini kwa nyumba yetu kule bondeni.
Sawa, nimekuelewa dada. Lakini tunaenda kwa lengo gani yani? Kwa sababu Kama kukarabatiwa ile nyumba bado. Tunaenda kufanya nini?
Yaani mtu unauliza eti tunafanya nini? Kule si kwetu kule. Kuna mtu anatupangia sisi kwenda kule? Wewe unajielewa kweli wewe? Amka twende. Nadhani unanijua.
Ni dada hata wewe pia.
Usitumbue ni jicho, twende. Oya nakwambiaje? Nyanyushe hicho kiuno twende kule. Nadhani ushanielewa. Oya, nadhani mnanijua hichi kichwa. Si mnanielewa? Nishawaambieni punguzeni dharau. Angalia kwanza tena kama nyigu.
Moyo unatetemeka, nafsi inalia sana. Kwa nini wewe?
Mimi kazi yangu kulinda kisima. Nimeletwa hapa nilinde kisima cha kijiji, ni enjoy, nikichoka nalala juu ya kisima. Wananchi wanachota maji wanaondoka. Sasa haya mambo ndio kuleta wewe, mimi siyajui. Sijawahi kufanya kabisa.
Mimi sijaijia maji leo. Nimekuja tu kukuambia. Wanachokupa wanawake wengine hata mimi ninacho. Kwa hiyo jiongeze.
Moyo unatetemeka, nafsi inalia sana. Kwa nini wewe? Ndoa zetu zinavunjika kwa ajili yako.
Hivi huyu kwani mimi na nini mpaka nanikataza kesi?
Ninauliza kila usiku, ana nini huyu?
Hivi mimi sina uzuri au siwezi kumpa hicho anachokitaka kwa wanawake wengine? Sasa mpaka ingie kwenye 18 wallahi hapa mpaka nimpate. Yaani kishindikana kwingine hata hapa kisimani anijui.
Hawa hao. Kumbe ndio maana wanazungumziwa sana. Basi nigie vumbi kidogo.
Vumbi sili hapa afande.
Sio vumbi ila hapa, sikia nikwambie. Mimi leo nimekuja kiraia, nimekuja kirafiki. Sitaki kukukamata na sitaki kufanya chochote kile. Ila kesho nakuja kikazi. Kesho ninapokuja nikute umenifungia unachotumiaga.
Nyie choteni maji kisima kirefu mseme mkadumbukia humo. Sawa? Afu mamako namdai hela tembele, mwambie niletee hela yangu. Sasa hizi nimeweza kulima lima tembele hapo.
Kaambia mama yako bwana afande asema ulete hela tembele hapo, sawa? Yaani sikia mdogo wangu, usiponionyesha mbinu unazotumia, haki ya Mungu nakwambia wewe unakaa jela. Tena ukae jela ya watoto, unakaa jela ya Mbeya ile.
Sasa afande.
Sitaki maneno. Nenda kisimani.
Sasa afande
Ai.
Wewe ngoja njoo na maji njoo.
Kwa ina maana yani mtoto yeye anificha huku kuna vitu anatumia.
Nyingine.
Kinyota. Kesho nikute mzigo.
Afande bwana wewe unanitafutia kesi bwana.
Na utafutia kesi? Sasa nitakupa kesi ya kubaka watoto nakwambia wewe. Wewe.
Basi mimi nadumbukia kisimani, hamnioni tena sili tena kisima.
Tutaona.
Mikono yangu usiyabomoe.
I want to tell you something while you here, but nakumbuka kwamba wewe hujui Kiingereza. Kwa acha tutumie lugha ya kawaida. Kumbuka kazi niliyokupa. Hayo mengine ni ya news. Ninachotaka kutoka kwako ni vijana wangu wanaofika pale kisimani wasipate shida ya aina yoyote.
Sawa babangu.
Usiniite baba. Mimi ni bosi wako. Usijirudie tena hiyo, sawa? Kingine leo vijana wangu wanahitaji ushirikiano. Watahitaji nini?
Ushirikiano.
Sawa. Okay. Ah, Kinyota. Kimasai, I know what you're doing. I like your job. Your best security. So nice day.
Your best security. Nice to you.